Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Jimmy Trainer, nikukaribishe sana, karibu sana. Leo naomba nikupe shout out, asante sana, nikupongeze kwa wewe ambayo umekuja kwenye my page na kuhakikisha basi umelike na umecomment, umeuliza swali lako lolote. Mi nafikiri nakupa heshima sana kwako, shout out to you. Lakini pia brother Alex yeye alinifuata moja kwa moja, ananifahamu vizuri, akanifuata akaniambia, bwana yeye, tuna shida bwana, mbona wewe mazoezi yako una focus sana na watu wanene, so sisi ambao wenye miili midogo tunafanya mazoezi gani? So leo niko kwa ajili ya hao watu ambao kama wewe unataka kuongeza muscle, unataka kidogo kuongeza size ya mwili wako alafu bado hujaanza kwenda gym. So mimi nataka nikuonyeshe mazoezi ya awali kabisa ambayo ya msingi ya kuyafuata ili uweze kupata mabadiliko, lakini pia yatakusaidia sana hata kama unapotaka kwenda kuanza gym yatakusaidia sana. So kitu kumbuka, vitu viwili ni muhimu sana kuvifuata. Kwanza kuwa consistency, kuwa na mwendelezo wa mazoezi, lakini pia kama katika wiki hakikisha unafanya mazoezi yako mara nne. Siku mbili unaweza ukapumzika, lakini mara nne ni kitu muhimu sana kuhakikisha basi una force na unahakikisha kabisa una focus na mazoezi yako. Mimi naamini yatakusaidia sana. Naitwa Jimmy tena, ukaribishe sana. So leo nataka nikuonyeshe kama wewe basi unafikiria una mkono mkubwa kwa wadada, watu ambao wana mkono yao mikubwa sana wanataka kupunguza, pia nitaonyesha mazoezi gani ambayo yanaweza kukusaidia. Lakini pia kwa wewe ambao unataka kuongeza mkono wako nitakuonyesha, lakini kumbuka hii ni body weight, unatumia mwili wako kufanya haya mazoezi, yatakusaidia sana, lakini lazima ufanye proper exercise. Hakikisha unafanya kile ambacho mimi nakwambia, nami itakusaidia sana. Mimi naitwa Jimmy Trainer. Usisahau basi ku like my page, kwenda kwenye YouTube yangu account, andika Jimmy Trainer TZ, utakwenda kuona mtiririko wa mazoezi yote, yatakusaidia sana, na kuna mazoezi mengi sana pale nimeonyesha, wewe yatakusaidia sana. Lakini pia kumbuka ku like na pia unaweza ukacomment, lakini pia unaweza ukashare ili kuwafikia watu wengi sana. Shout out to you na kuheshimu sana kwa wewe mtu ambao unanifuatilia kila siku, unafuata kwenye peji yangu, kisha unaongea chochote kile ili niweze kusupport, basi nasikia na fly sana kwa kunisupport yako. Thank you so much. Naitwa Jimmy Trainer. So na kuanza kabisa kwa watu ambao wanaanza kabisa. Unajua kwa nini mimi napenda kukunja miguu yangu? Kwa sababu naamini unapokunja miguu, unavyofanya knee push up itakusaidia sana, utafanya proper exercise, utafanya kwa usahihi zoezi lako, na ndio maana nataka ukunje miguu yako na ukenda chini, na pia ni rahisi. Kumbuka kazi yangu ni kuhakikisha kabisa na kuhakikisha na kuonyesha mazoezi gani ni rahisi wewe unaweza ukafanya hilo zoezi, ndio malengo yangu. Kwa hiyo nataka ukunje miguu yako, alafu pia fanya push up zako 10 10 mara tano. Unafanya seti tano, 10 10. Kupumzika unapumzika, baada ya kufanya 10 unapumzika sekunde 5, unafanya tena 10 unapumzika sekunde 5, unafanya seti tano. Kwa nini unafanya seti tano? Naomba nikuonyeshe unafanyaje, kwa nini inaitwa seti. Ukiwa hapa fanya push up yako kama hivi. Nimekunja miguu yangu hapa, angalia mbele, kaza tumbo lako, nenda chini pale taratibu. One, twende chini, two, twende chini, three, twende chini, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Hii ndio seti ya kwanza. Kwa hiyo maana yake ninaposema seti tano utafanya 10 10 tena mara tano, unapumzika 5 second. Ukifanya 5 second unarudia tena zoezi lako hili hili, unafanya tena 10. Hii ni seti ya pili. Sasa naanza one, perfect, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Hii ni seti ya pili. So kumbuka nimekuambia unafanya seti tano. Kwa hiyo nimefanya seti mbili, unamaliza kufanya seti zako mbili. Kumbuka unafanya 10 10 ili iweze kuwa seti zako tano. Mimi naitwa Jimmy Trainer, nakukaribisha sana. Usisahau kulike my page na kucomment na kushare. Naitwa Jimmy Trainer TZ, karibu sana. So baada ya kumaliza flat, hii ni flat push up, lakini pia sasa unafanya decline. Kwa wewe ambao huna vifaa vya mazoezi na kushauri, basi unaweza ukawa na yoga mat, itakusaidia sana kwenye ufanyaji wako mazoezi. Yoga mat ni ipi? Nitakuonyesha, lakini pia ukiwa na step itakusaidia sana, au tafuta kitu ambacho chenye mwenuko kitakusaidia sana kufanya decline yako push up. Na kufanya unafanyaje decline push up? Naposema yoga mat, Unaweza kuwa na kitu kama hii hapa. Hii ni yoga mat, itakusaidia sana kwenye ufanyaji wako mazoezi. Nafikiri utapata faida kubwa sana, lakini pia nimekwambia step hii hapa step. This is a step. Unachukua kama hii hapa, unafanyaje sasa? Tunafanya decline push up. Weka chini pale, unapoweka chini, lakini pia weka juu yake hii, unaanza kufanya decline yako push up. Hii itakusaidia sana chest, kutengeneza chest, lakini pia kukaza mikono yako. Hii inakaza mikono. Karibu sana, nikuta Jimmy Trainer. So ukiwa hapa, bana miguu yako tena hapa, tazama mbele, shuka chini straight, gusa chini chest yako. Hii unafanya tena seti zako tano pia, kumi kumi, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Kumbuka tena na hii pia unafanya seti zako tano. Umefanya flat, unafanya decline. Naitwa Jimmy tena, karibu. So ukifanya tena seti zako tano, unakuja kufanya incline push up. Kunja tena miguu yako, usiwe na haraka, tutafika kwenda moja kwa moja, lakini leo tunakunja tena miguu yako, unafanya sasa, unafanya incline. Nimefanya flat, nimefanya decline, lakini pia sasa nakuja nafanya incline. Weka mikono yako juu hapa, unakwenda tena kumi kumi, seti zako ngapi? Seti tano. Umefanya tano, seti tano, umefanya decline seti tano, unafanya incline seti zako tano. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo kama hujanielewa vizuri, unaweza pia uka comment kwenye peji yangu ili nihakikishe basi nakuelewesha vizuri ili uweze kuelewa nini nafanya. Naitwa Jimmy Trainer, nakukaribisha sana. So kutoka hapa nenda straight down. One, kumi kumi tena. Two, perfect. Three, come on. Four, come on. Five, come on. Six, come on. Seven, come on. Eight, nine and ten. Tena unafanya tena hii hapa pia seti tano, seti tano, seti tano. Mimi nikukaribishe sana. So baada ya kumaliza, kwa watu ambao wanataka pia kwa siku hiyo unafunga mazoezi yako, umeshafanya mazoezi yako haya, umefanya decline, umefanya incline, umefanya flat push ups, unakuja sasa unafanya lower body. Unafanya lower body, unafanya tena mazoezi mawili. Ni mazoezi muhimu sana kuyafanya haya mazoezi kwa sababu pia yatakusaidia kuweka vizuri lower body yako, lakini pia kutengeneza upper body yako. Umefanya full body workout, umefanya mkono, umefanya chest, umefanya shoulder, lakini pia unakuja kufanya sasa lower body ambayo nakuja kuonyesha sasa. So hii unafanya squat, unafanya body weight peke yake. Hakikisha unafanya 20 times. Hakikisha unafanya 20 times. Kunja miguu yako, weka miguu yako sawa sawa, usawa wa mabega yako juu, usawa wa mabega yako unakunja hapa ili uweze kwenda proper exercise. Usawa wa mabega yako, nyosha mikono yako hapa, unafanya one, nasimama juu, two, nasimama juu, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 more. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and 10. Hii ni squat. So hii itakusaidia sana kutengeneza hamstring yako, lakini pia kutengeneza nyashi yako kama unahitaji. Sasa haya ni mazoezi mazuri sana kwa sababu umefanya full body. Ukimaliza unafanya reverse lunges. Ni kitu kimoja muhimu sana kufanya, kila upande unafanya 15 15. Let me see, let me show you how to do reverse lunges. Come on. Naitwa Jimmy Trainer. Ukiwa hapa, nyosha miguu yako hapa nyuma, go straight, weka mikono yako katikati hapa, fanya hii zoezi la glutes. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Last five, five, four, three, two and one. So una switch huku unafanya 15 na huku unafanya 15 times. Ukifanya 15 times unageuka huku pia unafanya 15 times. Mimi naitwa Jimmy Trainer. So usisahau basi kulike na kucomment na kushare pia ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi.